Lakini vile vile Ummu Abdillah kunia, ikiwa Aisha radhiallahu anha hakupata mtoto lakini ana kunia, basi vile vile sisi tunaweza tukakutana maruwati wengine wana kunia zao lakini hawana mtoto, wana kunia lakini kef kef hawana mtoto. Kwa ina maana katika nukta za msingi, miongoni mwa nukta ambazo hutumika katika kuwafahamu marawi basi ni kunia zao. Yani wanaweza kufanana maruwat katika majina, basi sisi tukawatofautisha kupitia kunia zao. Wanaweza kufahamu maruwat katika majina na kunia, sisi tukatofautisha katika watoto wao, kwamba huyu anaitwa Ummu Abdillah lakini hakuwa na mtoto, na huyu anaitwa Ummu Abdillah ana mtoto. Kwa hiyo mwenye mtoto basi maana yake sio thiqa, na huyu ambaye hana mtoto ndiyo thiqa. Kwa hiyo kwenye ile kunia ile na natija ya kunia yenyewe, je, hii kunia inanasibiana na mtoto au ni kunia tu mtu hana mtoto? Basi vile vile ni kipengele cha msingi. Lakini tunapofahamu kuwa yeye ni Al-Qurashia Al-Makia At-Taimia Al-Qurashia Al-Makia, kwa Aisha radhiallahu anha alikuwa ni Mquraish. Sasa hapa kuna nukta nyingine katika kuelewa habari za Marwat iko kama Aisha ni Al-Qurashia Al-Makia, ni Mquraish wa Makka, katika kipengele cha mji aliyokuwa akikaa basi Al-Madina. Aisha alikuwa akikaa Madina. Aisha ni mtu wa Makka, kazaliwa Makka, kafikaje Madina? Na kutambulika kwake Aisha, ilmu yake na maarifa yake ametambulika akiwa yupo katika mji wa Madina. Ina maana hapa kuna msingi mwingine katika kuelewa marawat unaitwa ar-rihlatu, rihla, safari ambayo anaifunga mtu katika maisha yake kuelekea katika mji kwenda kutafuta ilmu. Kwa hiyo mji aliyozaliwa Aisha ni Makka, mji aliyotambulikana ameshakuwa sasa na watu walikuwa wakichukua ilmu kwake ni Madina, na baina ya Makka na Madina ni masafa. Basi maana yake hapa hutambulika kuwa Aisha radhiallahu anha alifanya kitu ambacho kwamba kinaitwa ni rihla. Lakini katika misingi ya marwatu wa hadith kuna kitu kinaitwa nazilu kadhaa. Nazilu yani anaweza kuwa mtu asili yake ni Kenya, akatoka akaja Tanzania, akakaa muda mrefu, akasomesha, akafariki. Basi watu husema kuwa fulanu nazilu Tanzania. Ukiliona neno hili